Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala bil huda wa dinil haqa liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun, amma ba'd. Amma baada, wanadua Online TV, ndugu zangu wote kokote ulipo duniani, nakwenda kufundisha njia kwa wale ambao wamepatwa na mtihani wa kuondokwa ama kutorokwa na waiza wao. Umepatwa na mtihani huo, basi kushauri ufanye dua hii ifuatayo. Kwanza upate ubani mashtaka, upate ubani jawi ambao wengi wanatumia kuita uvumba, upate na ubani maka. Upate hizi ubani zako, kisha uanze kukaa chini usome surati Yasini kila inapofika inama amuru idha arada shay'a yaqula lahu kun fayakun. Utamwomba Allah pale akurudishie yule mtu wako kwa maneno mazito. Unasema ya Rabbi, kwa nguvu ya surati Yasini, kwa ukubwa mahadimu wa surati Yasini, kwa uwezo uliowapa mahadimu wa kila aya, kila jina lililokuwepo katika surati Yasini, katika majina yako ya Rabbi, na kuomba yakamshike mtu fulani mtu fulani kokote alipo duniani, akili yake, moyo wake uwe una maumivu juu ya kunikosa mimi, basi yani akili yake, moyo wake, mawazo yake, basi yawe na maumivu juu ya kuniwaza mimi na kurudi hapa kwenye kosa, kwenye mahudhi, basi ya Rabbi na kuomba uiangamize, uipoteze, arudi hapa kwa uwezo wako Allah, kwa uwezo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha utarudia hiyo sura mpaka mara 7. Kipande hicho utatia nia kwa namna wewe mwenyewe unaweza, lakini tumia yale maneno kidogo yatakuwa mazito. So sawa, kwa sababu ujue unaposoma Qur'ani wapo viumbe vingi vinakuja pale wanakusikiliza. Kwa hiyo unaponuia dua kwa nuiza ya Mwenyezi Mungu, mimi naomba mtu fulani arudi, wao wanaona kabisa wewe hauna ile khushui na hauna ile kudhihirisha katika moyo wako kwamba moyo unaitamani kupata kitu fulani. So sawa, Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana. Lakini baada ya kumaliza utasoma Bismillahirrahmanirrahim mara 786 na utasoma surati utasoma ile wasamai wa tariq wa ma adraka ma tariq an-najmu thaqib mpaka innahu ala rajihi laqadir. Aya hiyo nayo utakuja kuirudia mara 1000, ndipo dua yako utakuwa umemaliza. Lakini inapendeza hii dua ukairudie walau mara 7 katika vipindi tofauti au kwa siku 7 mfululizo, itakuwa ni njema zaidi kama wewe unafanya. Lakini kama unamfanyia mtu, unaweza ukamfanyia tu siku moja ukaacha kidogo, ukamfanyia tena siku nyingine. Kama wewe ambao unaweza, basi mwenyewe itakuwa ni nzuri zaidi ukaifanya siku zote 7. Lakini ukaifanya mara 3 itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kama utashindwa, basi ifanye tu mara moja. Ni dua moja kubwa sana, dua moja nzuri sana, na unaweza ukaitumia hata kama wewe ulikuwa una marafiki wazuri, una wafanyakazi wazuri, una mabosi wazuri, una watu wazuri ambao walikuwa wanakusaidia katika masuala yako mbalimbali, lakini cha ajabu hujui sababu ni nini. Inawezekana kuna hasadi zimetokea kati yenu, kila mmoja ameingia katika mfumo wake. Kwa hiyo nikusihi, kama unahitaji kufahamu kufanya njia hii, basi itakwenda kukusaidia sana. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadwa Online TV. Usikose kusubscribe, kulike hapo, kushare pamoja na kucomment. Kama wewe ni mgeni, basi tunatoa na vitabu mbalimbali ili uweze ukajifahamu mengi zaidi popote ulipo duniani. Lakini unahitaji vitabu, unaweza ukavipata sasa hivi kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa ofa ya Ramadhani unapata kila kitabu kimoja kwa 10,000 kokote pale. Isipokuwa vitabu vitatu, jeshi kutoka Kasoro, Uchawi wa Mahaba, Kasoro, Ufunguo wa Halbadri, Uchawi wa Pwani pamoja na Uchawi wa Moto. So sawa, hivi ni vitabu ambavyo havipo kwenye ofa. Nikusihi uvipate hivi vitabu. Ziko siri nyingi sana tuweze kuzizungumza hapa. Ndani utakwenda kujifaidisha wewe mwenyewe. Ndugu zangu, elimu ni vitabu. Zipo riwaya wanawachuoni kwamba watu, hakuna mpenzi tunampenda, hata wazazi waangalie mataifa mbalimbali wanawekeza katika mpenzi gani? Ni mpenzi anaitwa elimu. Ukisikia watu wana afya bora, ndani yake kuna elimu. Ukisikia watu wana biashara nzuri, ndani yake kuna elimu. Ukisikia watu wana kazi nzuri, wana mambo mbalimbali, teknolojia nzuri, yani nyuma yake kuna elimu. Na hata wewe ukitaka kuwa mtaalamu mzuri, basi hakikisha unatafuta elimu kwa hali na mali kokote pale ulipo duniani. Nikusihi kama unahitaji, basi inshallah kupitia Kipindi hichi unaweza ukapata vitabu mbalimbali na vitabu vipo vingi sana. Kuna vitabu zaidi ya 16 sasa hivi. Kwa hiyo unahitaji kupata hivi vitabu, inshallah tuweze kuwasiliana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.